Umo. Njoo. Hali ya mke wako ishakuwa ngumu, anaonekana hana nguvu ya kutosha, itabidi tumsaidie kwa mikono.
Sawa mkunga, mimi sina jinsi, bora tu ajifungue salama.
Na hali hii ni hatari sana, unaweza kosa hata mmoja.
Ndakaladza vino sana. Mbagani hapo. Fungua kwako.
Tawile, Tawile,
Nimetoka kwa mkunga, bibi yangu ni mjamzito la yuko na tumbo ya kujifungua. Sasa mkunga amesema hali hiyo imekuwa ngumu, haezi. Sasa nimeamua kukupata wewe.
niliona ile mambo najua ilikuwa sawa, ile mambo najua ilikuwa sawa kijana, usijali, twende kilingeni, twende,
Sasa twende ukamsaidie mganga. Sawa mganga, twende.
twende mwanadamu, njoo, njoo, vua kiatu, njoo, njoo, ah, mwanadamu. Selemani we, Selemani. We misomisondo, we misomisondo, umechezaje hapo? Oh, Badman. Mwanadamu, umekuja mwanadamu. Selemani we, Selemani we. Tumemfuata DJ, tumemfuata DJ, tumekuja na chui. Nieleze mwanadamu, nieleze.
Mganga, nimekuja kwako mimi.
Tawile,
Lenye imenifanya nije kwako ni bibi yangu yuko na tumbo la uzazi.
Tawile, Tawile, eleza kijana.
Sasa mkunga mwenyewe naye ameniambia kuwa hali hiyo kwake naye imemkuja ngumu. Saa
Tawile.
nimekuja kwako pia uweze kunipea dawa niende nimpelekee nione kama atajifungua salama.
Selemani we, Selemani we. Wakulu na wakulungwa. Huyu jini Selemani mbaya sana, anapenda kula kula. Selemani we, Selemani we. Jini Selemani kakusikia mwanadamu. Umeona jini Selemani kakusikia. Nitakupa dawa, nitakupa dawa.
Sawa mganga.
Selemani we, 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 Selemani we. Sasa mwanadamu, shika, shika vizuri. Hiyo inaitwa jini mwala mwala, inatoka kwa jini Selemani. Jini Selemani mbaya sana, jini Selemani mbaya sana. Nisikilize vizuri mwanadamu, usije ukanilaumu. Tembea vizuri, yaani usisalimie mtu, usimsalimie binadamu yeyote kijana. Ukifika nenda uangalie kwenye jua linatoka, halafu chukua hiyo dawa mfunge bibi yako kwenye mguu wa kushoto, atajifungua, atajifungua. Selemani we, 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 Selemani we. Selemani we, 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 Selemani we. We Misso Misondo, umechezaje hapo? Binadamu, nyanyuka, nyanyuka binadamu, tembea, tembea.
Mganga. Tunasherehekea Yesu ametupea msalabani, mzima tunasherehekea Yesu aliyetufia msalabani. Kwani ile ndoto ya usiku ilikuwa inamaanisha nini? Oh. Hodi hodi jamani.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Eh.
Mchungaji, kwani wane mkunga?
Kwani vipi?
Yu bora kafikala kamari yu.
Mungu amenionyesha kwenye maono ya kwamba kulikuwa na mtumishi wake alikuwa anataka kujifungua, lakini tumbo lake lilikuwa limeshikwa na mwovu Ibilisi. Lakini nipo hapa kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu. Nasema ya kwamba kila nguvu za mapepo ambazo zimemshikilia tumbo lake ili ya kwamba asiweze kujifungua, leo hii ninakanusha, ninasema ya kwamba atajifungua kwa usalama.
Pastor, pastor, pastor. Kidogo pastor. Pastor kidogo.
Amen, atajifungua kwa usalama.
Hodi.
Karibu.
Babangu, kutoka wewe tu nyuma yako akajifungua mtoto wa kiume.
Jamani, mbona raha?
Ah, mume wangu karibu.
Hey!
Habari kama mtoto wa kiume.
Sijui ni mbebe. Wacha wewe.
Mungu ni wa maajabu Mungu.
Mtoto mwenyewe. Jamani wewe, wacha wewe.
Ni kweli Mungu anasaidia. Tumepata mtoto wa kiume.
Kabisa. Kweli mganga kiboko.
Unaweza enda babangu, yuko salama.
Haya mama, asante. Nashukuru nimekumbuka.
Sawa mamangu, mwombea tu.
Asante sana.
Sawa mama, achana sisi tunashukuru kwa kazi yako njema yenye umefanya.
Sawa sawa baba na mtoto wenu. Sawa sawa sawa, namwombea tu.
Sawa, tutapitia.
Ah, sawa.
Asante sana.
Haya, mchana mwema.
Nawe pia.
Haya, baki salama.
Haya.
Haya. We, haikuwa rahisi. Na sisi tuko na mtoto leo.
Ketwaka. Baba. Baba.
Wageni wetu, rafiki zangu, nashukuru siku ya leo niko na furaha kwa sababu ya kupata mtoto wetu Vincent Baraka. Nasikia furaha sana kukutana hapa kwa ajili hii ya sherehe ya mtoto wangu. So karibuni, karibuni. Asante.
Ningependa kushukuru miungu wa wazee wangu kwa sababu si rahisi.
Miungu ya wazee wako? Mbona sikuelewi? Huyu mtoto tulimpata kwa ajili ya Mungu, sio miungu.
Lakini kabisa kwa sababu
Acha nikuongea na shemeji kwa sababu mimi sijamuelewa. Ama nyinyi mmemuelewa?
Hapana. Hata mwataka kukasirika.
Ah, shemegi. Mambo.
Oh, vipi?
Mpoa. Jamani shemegi, mavazi gani hayo?
Shemegi, muonekano mpya bwana.
Kama shemegi muonekano mpya lakini nao yako sasa imezidi.
Nimeamua Tunatengeneza trend mjini. Sasa unajua Mac Voice mwenyewe yule na D Voice kutoka Wasafi wanapiga hivi au mabwana.
Ni sawa.
Tunatengeneza trendi.
Ni sawa lakini hakuna shida sasa. Ah, shemegi, sasa mbona jinsi sikuelewa ulikuwa ukimaanisha nini ile time sasa?
Yule bibi yangu sijui uko na shida gani. Yule mtoto nilihangaika mimi kwenda kwa mtaalamu.
Kwani bado kuna mambo ya analog? Ha?
Niwe na analog, niwe na nini?
Mpaka sasa nataka kumpeleka mtoto kwa mganga.
Sikiza nikwambie shemegi, mi niwe analog niwe nini, yule mtoto mi nitampeleka akatumikie mizimu ya mababu.
Hapana nayo shemegi, tupeleke kanisani tu.
Nini? Ati kanisani?
Tupeleke kanisani. Eh. Sasa wewe achana nayo kitambo sana.
Kanisani nini? Wewe analog.
Tumeachana na mambo ya analog shemegi.
Mimi namekwambia niwe analog niwe digital. Mimi yule mtoto nitampeleka kwa mizimu ya mababu zangu akafanye kazi huko, asaidike kwa nini? Kwa mganga.
Ala, unataka mseme mimi eti nipeleke kanisani? Kanisani pale kwetu nani mwenye anaenda kanisani pale? Bibi yangu mwenyewe yule, juzi juzi mimi nilimtia nini pale dawa kutoka kwa mganga, eti wasema nimpeleke.
Lakini unajua yule mtoto alienda kwamba kanisani ndio maana akapata mtoto.
Ah, wapi mganga wangu kiboko kushinda pasta wenu sijui nini.
Lakini amepita na wakati shemegi nawe.
Ah, imepitwa na wakati ni mwanzo tayari naona nataka kupanda kichwani basi.
Haya, ni sawa.